Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Nimewaita hapa kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Shake It. Shake It ni moja ya ngoma ambazo zinatoka kutoka kwenye albamu yangu ambayo inatarajia kutoka mwezi Agosti tarehe 16. Album inaitwa Uncle na Shake It ni ngoma ambayo inamshirikisha Only One Pablo tena kama ile iliyopita ya Temptation. Na kwa nini nimeamua tena kumshirikisha Pablo? Kwa sababu nilikuwa naona kemia yake ni nzuri sana, tumefanya kitu unique sana mwanzoni, kwa hiyo tukaamua kwamba kwa nini tusirudie tena kuwanyosha tena kwenye nani. Pia video imefanyika na director Ngota ambaye pia ni director ambaye tumefanya wote Temptation. Shake It ilikuwa ni moja ya experience nzuri sana za kufanya video kwa sababu ilikuwa ni style ya kitofauti sana kufanya video. Characters ni wengi, kama umeangalia scripts ni tofauti sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana. Tunatarajia kutoa magoma mengine mengi sana mpaka tarehe 16 August tutakuwa tumetoa singles nyingine angalau 4 na video zake. Pia kuna ma merchandise kibao kibao ambayo yametoka, kuna ma t-shirts, kuna makofia ambayo yanatangazwa kwenye social media zote za Uncle Guni na kampuni inayo represent ya ANE au African Network Entertainment. Thank you very much kwa hapa na I'm hoping kuwaona tena mara kwa mara kwa sababu hizi ndo kazi kwanza zinaanza na zitakuwa nyingi sana sana sana. Kwa stay tuned. Pia kwenye ma social media yote utanipata kwenye Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, zote hizo utanipata kwa BRIYAN SIMBA underscore. Huko ndo pa kufollow ili ufuatilie upate mambo yote ambayo Uncle anafanya, mambo yote ambayo yanaendelea. Stay tuned. Kwenye management mpya inaitwa African Network Entertainment au ANE. Ipo situated hapa hapa Tanzania, lakini ina represent mziki global zaidi. Yeah.
Sababu ya kutoka kwa Vanessa ni
Sababu main ni kwamba nadhani muda tu ulikuwa umefika. Si unajua mipango tena. Lakini it was all in good faith, hamna bad blood yoyote, bado tunaongea, bado ni sister na amenisaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo yeah.
Na labda alikufikisha kuna mahali ulifika, yani ukaona kweli anakutendea haki.
I mean, of course kuna mahali nimefika pazuri sana kwa sababu kabla ya kufika kwenye label ukiangalia hata quality ya muziki ilikuwa ni chini kidogo. Kwa hiyo quality ya muziki imeongezeka. Pia nimeweza kutour karibia Tanzania nzima. Nadhani mnakumbuka kwenye tours tofauti tofauti nimefanya. Nimetua Mwanza, Dodoma, Mtwara, Arusha, nimepata fursa ya kutua Nairobi pia. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana na pia muziki umepigwa karibia Afrika nzima na huko nchi za watu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri na siwezi kukua nimefika hapa bila kupitia kile nilichopitia. Yeah.
Yaani Vanessa kuacha mziki ndio imekuwa sababu ya wewe kutoka kwenye lebo ama kuna issue nyingine hapo zilitokea katikati?
Hapana, hapana. Actually hazipo related sana hizo sababu. Unajua ni mipango tu, unaangalia vision ambayo unayo na jinsi gani mtaweza kuendelea. Kwa hiyo kwa vision niliyokuwa nayo wakati tunajiunga ilikuwa imetoshana kabisa na kile tulichokuwa tunakifanya, lakini people grow in different direction kama sister mwenyewe alivyoonyesha, ameenda direction yake mwenyewe. Kwa hiyo yeah.
The Music iko chini ya Mimi Mars. Na mawasiliano yoyote labda sababu lebo?
Oh, of course, actually ananipost sana, tunazungumza, kazi nyingine zitafuata, of course sitaki kukutoa nani nani mengi, lakini bado it's all good. Ni sister bado, na hata jana tu tulikuwa tunaongea hapa.
Hii lebo mpya ambayo upo, kipi kimekushawishi ukasema nikiwa humu naweza nikatoboa zaidi ya kule kwa Vanessa?
Kama nilivyosema mipango. Actually unajua sio kwamba nilitoka afu hapo hapo nikaingia kwenye management mpya. Hapa kati nilikaa almost mwaka mzima ambao sikuwa na management yoyote. Kwa hiyo ni mipango, tumezungumza, tumejadiliana, tumeona kwamba visions zinaendana. Na kama mlivyoona makombora sasa hivi yanatoka kistaili ya tofauti kabisa, yani yeah, ni mauaji tu sasa hivi. Sasa hivi fashion ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu, hasa sisi vijana. Naona vijana wengi wa chuo wananyuka sana nguo nzuri na ni tangazo ambayo inatembea lenyewe. Lakini pia mimi ni mpenzi wa fashion. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini pia tatu ni biashara. Kwa sababu kama msanii naamini sana kwenye kuwa na mikondo tofauti tofauti ya kuingiza hela, usitegemee njia moja tu. Yeah. Siwezi kuongelea sana masuala ya biashara, unajua hayo ni masuala nyeti kidogo. Lakini mi nadhani wote tulikipata tunachokitafuta kutoka kwenye uhusiano wetu ambao tulitengeneza.
Okay, tunataka labda ujaribu kushare experience ulikuwa kwenye management ya V Music kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanazungumza ni kama kupoteza direction kwa sababu kutoka chini ya Vanessa kwenda kujisimamia mwenyewe, of course watu wanaona kama ni You are loser.
Aha. Aha. Okay.
So hebu jaribu kushare experience kidogo tofauti ya kuwa wakati uko kwa Vanessa, sasa hivi kwenye management nyingine, ingawa najua sio kubwa kama kwa Vanessa.
Aha. Ndio. Okay.
Tofauti ikoje na experience ikoje? Na je, kweli umelose?
Hapana, kama nilivyosema, narudia hii mara kwa mara, lakini hii ni mipango tu. Kwa mfano kama nani nilivyokuwa chini ya Mdee Music, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa na benefit. Kama nilivyosema, mziki umefika mbali, nimeweza kutoa, lakini kama mlikuwa mnafuatilia media na hizi ngoma zilizotoka hapa kabla, pia nimefanya vizuri sana chini ya management mpya. Temptation ni wimbo ambao unatembea almost Afrika nzima, we are doing crazy views mtandaoni huko. Ngoma iliyotoka kabla hapo ambayo inaitwa Uncle, ambayo ilikuwa ni ngoma ambayo inatambulisha concept ya album, pia imefanya vizuri sana sana mtandaoni kote, kwa sababu inapatikana kwenye streaming platform zote. Kwa hiyo kama nilivyosema ni mipango, lakini pia I think sio kwa mimi siangalii kama nilitoka huku nikapunguza kitu alafu nikaja huku kwa sasa hivi nipo chini. Hii ni journey, na journey yangu mimi naona kwamba inakuwa kwa sababu kila siku nakusanya mashabiki. Miziki iliyotoka miwili mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kufanya hivi, siwezi kuwa na press conference hapa ambao wanasikiliza kitu ambacho mimi ninacho cha kutoa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba nipo nafasi nzuri sana sana sana.
Wanaoamini bila drama muziki wako huwezi kwenda, ushafikiria mimi nifanye drama ama nikazane hivi hivi?
I mean, of course nimefikiria, but mimi cha kwanza ni msanii before anything else. Nimeona watu wanaofanya drama na zinaishiaje, na kama kweli inawakuza kimziki au kiumaarufu au kweli wanakipata wanachokihitaji. Kwa mimi nikiangalia kwa mahesabu yangu, sidhani kwamba drama zitanifikisha pale ninapohitaji kufika. Kwa hiyo sidhani kwamba nitazitegemea.
Ulikuwa unasoma umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Mkumbushe Mtanzania ulikuwa unasomea nini, level gani na nchi gani?
Nilikuwa nasoma chuo kinaitwa Monash, South Africa. Nilikuwa nasoma mambo ya media na mass communication. Kwa hiyo nimehitimu 2019, nikarudi mtaani, na hii ndo mara ya kwanza kabisa kwenye career ambayo ninapata kufanya mziki full time bila kuwa na chuo, bila kuwa nchini full time. Kwa hiyo mabadiliko nadhani yanaonekana tayari. Seriousness imeongezeka, hasira au ari imeongezeka, na pia execution yake imekuwa nzuri zaidi.
Fanyia kazi elimu yako,
Of course ndo tupo kwenye tasnia hiyo hiyo ya media. Kwa hiyo inaleta urahisi zaidi, inaleta uelewa zaidi wa jinsi ninavyomanuva mambo, kwa kuwa ndo vitu ambavyo nimesomea.
tayari ushaanza kuapply kazi, tegemea utakusikia kwenye media fulani siku moja.
Of course unajua kusoma media sio lazima uwe kwenye media house. Sio kwamba sipingi kwamba naweza ngapata kazi, hatujui huko mbeleni atakuwaje, lakini kuna mambo mengi sana ambayo anafanya, na ndio maana nasema hata sasa hivi nimeshaanza kuapply. Nimesha apply kwenye kazi zangu za kimziki. Mjini si unajua mjini mipango. Kwa hiyo pia nimeapply kwenye mambo ya mtaani huko ili kupiga hela za ziada.
Okay, sawa.
Namalizia. Ila mwisho labda ni tumeona Diamond amechaguliwa kwenye tuzo za BET.
Yeah. Ndio.
Hope mwenyewe una wish kuwa kule one day.
Of course.
Unaweza ongea nini kuhusiana na hilo?
Man, mimi nipo proud sana. Cha kwanza inaonyesha jinsi gani mziki wetu unakuwa kwa kasi kila siku, kwa sababu katika hii miaka ya karibuni tuzo zinakuwa nyingi sana. Watu wanakuwa nominated, lakini pia wengine wanashinda kwa wingi sana. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mziki unakuwa, na hii kwangu mimi naangalia kama fursa, kwa sababu kama Diamond amekuwa nominated, lazima macho ya watu wengi watakuwa wanaangalia huku kuna nini ambacho ni cha tofauti, kwa nini huyu jamaa mziki wake upo hivi. Kwa hiyo ni fursa kwetu sote.
Okay, sawa. Umetuambia kwamba ulikuwa South Africa umesoma mambo ya mass communication, mass media kwa jumla.
Ndio. Ndio.
So, wewe ni msanii of course ni mchanga na kuna vijana wengi pia bado ni wachanga.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu sana vingi vinaendelea kwenye industry ya Bongo Flava kama unavyojua, mpaka kufikia baadhi ya watu huwezi kutoa ngoma mpaka upeleke BASATA na nini, iliwekwa ni kwa sababu ya mziki wa vijana wa sasa hivi na mambo mengi sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tunataka tupe wewe ni vitu gani ambavyo unahisi ni vya kitofauti kule kwa wenzetu wanaofanya mziki, na wewe unaamini ukivitumia hapa mziki wako utafika mbali sana, na uambie kitu kimoja vijana ambao pia wanaingia kwenye mziki kama huu.
Mimi cha kwanza ambacho naweza kusema, mimi sipendi sana hiyo lugha ya kusema kwamba mziki wa nje na mziki wa hapa. Unajua mziki ni kitu universal sana, mziki ni lugha universal. Ndio maana hata hatujui alaji maana yake nini mpaka leo, lakini watu wote walikuwa wanakatika ule wimbo. Ushansoma. Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni kujaribu tu kutengeneza mziki bora ambao naweza nikatengeneza mimi, alafu kuupeleka, kudistribute vile ninavyo, yani kwa njia bora ambayo najua kuidistribute na kusubiri makombora yajibu, kwa sababu mziki mzuri unaongea wenyewe.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.